Mpenzi wangu, kwa kaka yangu ninayempenda ndo hapa tumeshafika tayari. Na sijui amefunga, sijui vipi. Odi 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 odi. Brother kaka, brother kaka. Ah, ndugu yangu.
Hey, karibu karibu. Karibu sana.
Ah, asante asante.
Ah, bwana mdogo.
Brother.
Niambie.
Ah, safi. Mambo vipi?
Safi tu.
Kwema.
Safi dada, kwema? Safi, karibu.
Naona kuna mashughuli unayafanya ndani huko.
Mashughuli haya baba, chumba hicho hapo. Chumba hicho hapo.
Ah, hii. Okay.
Kuku humu wanazilaizilai. Humu kuku wana kifaduro, wana utapia mlo.
Ah.
Sasa nataka nirekebishe, nikachukue pumba sokoni kule, niwawekee fresh.
Okay.
Karibu.
Asante sana.
Basi ngoja nichukue kigoda.
Brother, wala tusiwe, hakuna haja ya viti.
Kwa nini?
Ah, hatujaja kuchelewa.
Au nishakuwa mchoyo siku hizi?
Hapana, hapana.
Ehe.
Hauna uchoyo wote.
Basi sawa, karibu.
Asante sana.
Karibu dada. Karibu sana. Hatari kweli kweli.
Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Bana, kama nilivyokupigia simu nikakuelekeza kwamba kuna ugeni unakuja mazingira yako hapa.
Ndio.
Bana, huyu ni mchumba wangu, mpenzi wangu ambaye yani nina matarajio naye ya kumleta kabisa, yani nitengeneze jiko.
Eja. Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndo huyu sasa ambaye niliweza kukuelekeza. Mpenzi wangu, huyu ndo kaka yangu ninayempenda, tunasaidiana kwa shida na raha.
Si ndio. Yaani, unaona yani mambo haya unayofanya wewe haya.
Au nakosea?
Ukosei. Yaani ukosei.
Nimenyosha.
Umenyoka, una baya. Upange nyanya mdogo wangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi.
Mimi dogo nikushauri kitu kimoja. Hicho ulichokifanya umefanya kitu kikubwa na kikubwa mno.
Kweli.
Kwa sababu mwanamke huyu ni mzuri sana.
Sana sana sana.
Mwanamke anaonekana ni mstaarabu. Mwanamke anaonekana ni mtu mwingi. Hujafeli.
Sawa sawa.
Yaani mdogo? Ah, we mtu.
Sasa ni baraka yako tu sasa ili issue iweze kukamilika sasa.
Mimi nikupe tu ushauri wa hali ya juu wenye kiwango ambao ulipitishwa bungeni. Umeelewa? Hapa we fanya maamuzi.
Okay.
Karatasi zipo, madaftari yapo madukani, peni kibao. Umeelewa? All papers za kutosha. Ni kuchora kufanya maamuzi watu wale wali ndo ndo. Umenielewa sijui?
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu mwanamke anaonekana ana busara. Mwanamke yuko vizuri, mtaratibu, mpole.
Vizuri.
Asifubaye huyu.
Mimi kaka nakuahidi kama ulivyoweza kuniambia sasa hivi maneno yenye baraka, nitafanya hivyo.
Ndio. Si ndivyo?
Nitaandaa yote uliyoweza kuniambia. Wewe ni kama baba yangu, upo kwenye mgongo wa baba.
Sana. Sana, na ukifeli nitakupa laana.
Ha?
Nitakupa laana. Ukifeli nitakupa laana.
Siwezi kufeli bwana.
Si ndivyo mdogo wangu?
Siwezi kufeli, si unaniamini?
Ah, basi shaka hakuna.
Au mpenzi wangu kuja. Mbona kama huchangamki vipi?
Ana furaha huyo.
Upo sawa?
Huyo ana furaha. Anajua kwa familia hii halali bila njaa. Atakula. Kulala bila kula?
Sasa sasa
Atakula wewe. Haya shemeji, haya, shemeji huyo.
wacha tukaitengeneze mezani.
Haya basi shaka hakuna. Shaka hakuna ndugu yangu. Hapo hujafeli.
Sawa sawa.
Hapo hujafeli. Haya shemeji yangu.
Dada, nitakusoma.
Sawa, na utanisoma vizuri zaidi endapo ukimwandikia huyo barua.
Sawa.
Mimi ni mkarimu sana, mwambie hivyo. Mimi ni mkarimu sana.
Ndio.
Ndio basi dogo. Wewe unajua dogo huyu hapo atachuma hapa mbaazi, atachimba miogo hiyo hapo, magombo gepege kwani na ndizi zinasubiri hizo hapo.
Nitamtengenezea misingi.
Sema dogo nitakukanyaga misingi saa hizi. Kunako kwenda nitakukanyaga misingi mdogo wangu. Kunivunjia heshima. Wa upangi nyanya, angalia kijola kilivyokubali huyu hapo. Maua kibao, maua ya alizeti hapo kwenye kijola dogo. Wewe unatisha, huna baya. Wewe sema ndio hivyo, misingi unakanyaga wewe mbwa siku hizi. Basi mdogo wangu hapo hujafeli, ni karatasi tu mazima pap. Mambo uau. Tofali hizi hapo, yaani kwanza mdogo wangu da, oya, mtoto mweupe mlaini, hauachi kibatari usiku mtoto huyo. Hata umeme ukikata sikitiki. Mweupe akiingia ndani ngwe. Kwanza dogo huyu. Dogo, hujapanga nyanya. Una baya mdogo wangu.